Dr. Stergomena Lawrence Tax, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mgeni tayari amekwisha ondoka hapa uwanjani. Yamezungumzwa mengi baina ya viongozi wawili, Rais Samia Suluhu Hassan na mgeni wake waziri wa mambo ya nje. Kwa ushirikiano huu ni nini ambacho tunatarajia kuendelea kushikamanisha, kwa sababu majukumu haya yamo mikononi mwenu mawaziri ambao mnashughulikia sekta mbalimbali?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli mengi yalisemwa na viongozi wetu jana, maeneo ambayo wameongelea ikiwa ni pamoja na eneo la miundombinu, ikiwa ni pamoja na eneo la TEHAMA, ikiwa ni pamoja na eneo la uendelezaji viwanda. Kwa hiyo kinachofuata sisi hapa ni kutekeleza hayo maagizo. Kama ulivyosikia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo mahususi kwamba tukutane mara moja, na hivi unavyoniona huyu ni waziri mwenzangu kutoka Rwanda na huyu ni balozi. Kwa hiyo hapa tayari tunapanga mipango ya kukutana na kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo yamekubaliana. Ni kitu muhimu sana kwa sababu kitaboresha mahusiano si baina ya Tanzania na Rwanda peke yake, ni katika Tanzania na Rwanda, lakini pia katika jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu pia swala la ulinzi na usalama limeongelewa. Kwa hiyo yote haya tutaangalia kwa ujumla wetu, tuone kwamba sisi kama nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tunaimarisha vipi yale yanayotuhusu moja kwa moja kati ya Rwanda na Tanzania, lakini yale pia yanaweza kuchangia katika kuendeleza mustakabali wa jumuiya yetu.
Na kwa upande mwingine tuzungumze pia na waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Dr. Vincent, naye atuambie baada ya kuwa viongozi hawa wamekutana na kuyasema mengi yaliyopo kwa mustakabali wa mataifa yote mawili. Na kwa ushirikiano huu Dr. Vincent, hapana shaka unazungumza Kiswahili vizuri?
Nitajaribu.
Utajaribu, naam. Rais ameshaondoka sasa hivi, kazi imebaki mikononi mwenu watendaji ambao wamekasimiwa mamlaka ya kuziunganisha nchi zote hizi mbili. Ni hakikisho gani kwa mataifa haya mawili lakini pia kwa mtangamano wa Afrika Mashariki?
Asanteni. Vile wazee ameongea, tuna plan ya kufanya ili tumeongea na katikati ya Rwanda na United Republic of Tanzania. So tuna plan ya mambo yale tutaongea na tutahakikisha tuyafanye ndio wananchi wa Rwanda na wananchi wa Tanzania wote wafanikiwe.
Naam, nikushukuruni sana na niwatakieni kazi njema.
Asante, shukrani.
Na pili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Kagame kwa kuweza kufanya ziara hapa nchini. Kwa hiyo imefungua milango mingi. Kwa hiyo tutaendelea kutekeleza yale yaliyokubalika na tunawakaribisha tena wenzetu kutoka Rwanda.